Na leo tutakwenda kuangalia vithibitisho vya kumpenda Mungu, na tutakwenda kuangalia kithibitisho kimoja kinaitwa nguvu ya kumtolea Mungu. Nguvu ya kumtolea Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu hata, hilo neno hata limeshikilia uzito, akamtoa mwanae. Hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kwamba kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa tunapozungumza kupenda, kupenda ni ufunuo kimaajabu, kwa sababu kupenda ndio sababu ya kuishi. Sijajua wewe kama una sababu nyingine, lakini tunaishi ili kupenda na tunapenda ili tuishi. Sasa unapoona kupenda ndiko kunakozalisha kutoa. Kwa maana ipi? Huwezi kupenda alafu ukawa huna uwezo wa kutoa. Kila anayependa ni mtoaji. Ndio maana yeye alipotupenda hakuishia kupenda, alithibitisha kutupenda kwake kwa kutoa. Nataka nikwambie, kupenda sio neno, sio maneno. Kupenda ni kitendo. Mtu yeyote anayependa, pendo huonekana kwenye nguvu ya kitendo, sio kwenye nguvu ya maneno. Kusema napenda ni rahisi, lakini kusema napenda haimaanishi unapenda. Lakini unapochukua hatua ya kitendo cha kutoa, ndipo pendo limekamilika ndani yako. Ndio maana tunamwona Yesu anadhihirisha pendo lake kwetu kwa kutoa. Mimi nakumbuka mwanamume wangu aliponijilia akaniambia ananipenda, hakuishia kwenye maneno. Hakuishia kwenye maneno. Kuna siku moja alikuwa anafanya kazi sehemu, akalipwa mshahara. Alitoa mshahara wake wote, akanunua pea moja ya kiatu. Nakikumbuka mpaka leo, kilikuwa ni kiatu cha orange. Sijawahi kuwa na kiatu cha orange mpaka leo. Kilikuwa ni hicho tu maisha yangu yote. Nataka nikuambie kile kitendo mpaka leo kinaishi ndani yangu. Kwa sababu kupenda sio maneno, ni kitendo. Lakini hoja kubwa hapa sio tu kwamba kupenda ni kutoa, lakini hoja kubwa hapa ninatoa nini? Mtu anayependa anatoa nini? Kwa sababu kule mbinguni malaika walikuwa wengi sana. Alafu Mungu ana viumbe vingi. Angechagua viumbe vingine vyote akavitoa. Lakini aliyependa ni yeye. Kwa anapopenda yeye mwenyewe Akajionyesha, nikikupenda lazima mimi mwenyewe nijitoe mwenyewe. Kwa maana ipi? Mtu anapopenda atangulii kutoa alivyo navyo, anatangulia kujitoa mwenyewe kuonyesha napenda. Hey, haleluya kanisa la mchana. Bwana asifiwe. Haiwezekani nikatoa gari, nikatoa nyumba, nikatoa baskeli, nikatoa pikipiki, nikatoa kiwanja, nikatoa milioni 50 kama sijajitoa. Kwa mtu anayependa, kitu cha kwanza kutoa ni yeye mwenyewe. Unaitoa nafsi yako kwa yule unayempenda, unaitoa nafsi yako. Yeye aitumie anavyotaka, aitumie kwa muda anaotaka, aitumie kwa utumishi wowote. Kwa kumpenda Mungu ni kutoa, lakini sio kutoa kwepesi, ni kutoa nafsi ya kwanza. Unatoa nafsi namba moja, nafsi. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye alipopenda alijitoa, na wewe unapompenda lazima wewe ujitoe. Inapokuja nimempenda Mungu, nimejitoa kwake, mimi nataka nikwambie hakuna kitu cha kushikika huwezi kumpa. Ukiona unapambana kumpa hivi hivi ambavyo umevizalisha kwa neema yake, hivi ambavyo umevizalisha kwa pumzi yake, umevizalisha yeye amekupa akili, umevizalisha amekupa nguvu. My God. Hivi tujiulize, asingekuwa yeye leo asubuhi tungetoka ndani? Jesus. Asingekuwa yeye leo asubuhi tungeamka? Asingekuwa yeye leo asubuhi tungekuwa na pumzi? Asingekuwa yeye leo asubuhi macho yetu yangeangalia? Lakini kila unachokiona, hata tu unapopiga hatua, ni neema na wema wa Bwana juu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa ninapojitoa kwake, ndio maana unaona watu waliotangulia kumfuata Bwana waliweza kusimama kutoa maisha yao. Waliyatoa kwanza maisha yao. Ndio maana unaona mtu tu anaambiwa toka hapa uende mahali nitakuonyesha. Hamna objection, hamna kikao, hamna maswali, hamna mashindano, hamna kusubiri. Mtu anatoka kwa sababu maisha sio ya kwake tena, maisha ni ya yule aliyempenda. Na waona waliompenda Mungu katika jina la Yesu. Nasema tena, na waona wanaompenda Bwana mahali hapa. Sikia, tunapompenda Bwana kuna namna tunatoa, kuna namna tunavyotoa. Kitu cha kwanza tunavyotoa, tunatoa kwa moyo wa hiari. Tunatoa kwa moyo wa hiari. Sadaka ya kulazimishwa haifanyi kazi ndani ya pendo. Na sadaka yoyote isiyotolewa ndani ya pendo haimpi kibali mtoaji. Kwa moyo wa hiari, haleluya. Nazungumzia moyo wa hiari ni kitu cha muhimu. Mimi nataka nikwambie, Nani alimwandikia barua ya maombi Yesu aje kumwokoa? Nani alimwandikia barua ya maombi Yesu ili kwamba Yesu amsamehe dhambi zake? Ni kwa hiari yake alitupenda, ni kwa hiari yake, ni yeye alianza, yeye aliniona, yeye alinitafuta, yeye alinipa neema, yeye alinirehemu, yeye alinisamehe, yeye alinikusanya, yeye. Hata mimi sijui imekuwaje mimi nimeokoka, sijui. Kwa hiyo tunaposema tunampenda Mungu, kuna kitu kinaitwa moyo wa hiari. Yaani chochote ninachotoa kwa Mungu nisiwe nimelazimishwa, kusiwepo na mtu ananishawishi. Ndio unaona nguvu ya ushawishi inakosa mwendelezo. Mtu akitoa leo atoi tena, wala hana mwingiliano wa kutoa. Lakini nataka nikwambie, tukimpenda Mungu, kutoa ni maisha yetu ya kiasili. Yaani utakiwi kung'ang'ana, utakiwi kupambana, inatakiwa iwe smooth. Mwambie jirani yako smooth. Mwambie hivyo hivyo kwa Kizungu, smooth. Yaani kupenda, kutoa iwe kama kuteleza, yaani wazi mara mbili. Au jisikii kama ninashindana, kama kuna kitu kama no. Sikia, tunapotoa tunahitaji kutoa kwa furaha. Mtu yeyote mtoaji by nature huwa anatoa kwa furaha. Nakumbuka zamani tulikuwa kwenye kanisa moja, wakafundisha utoaji, wakasema kanuni ya kutoa lazima mtu atoe kwa furaha. Kwa wakati wa kutoa kila mtu alikuwa analazimishwa, lazima afungue mdomo awe anacheka, lakini haikuwa asili, ni kitu cha kujifanyisha, sio kile cha ndani. Lakini nataka nikwambie, tunapoitwa kumpenda Mungu, yani tunapoishi kutoa, sio kitu cha kunifanya niumwe. Hapana. Sio kitu cha kunifanya nikose usingizi. Hapana. Sio kitu cha kuzalisha pressure ndani yangu. Kama natoa, yani nitoe gari yangu, nitoe gari yangu, nitaishije? No, gari sio Mungu. Gari sio Mungu. Sikia. Tunapotoa, tunahitaji kutoa kwa moyo wote, kwa moyo wote, wholehearted, kwa moyo wote. Yaani unatoa, una hila, unatoa hauna wrong motive. Yaani unatoa, Mungu akikuangalia ndani, kinachokupush kutoa ni kumpenda. Una ajenda ya kufanya biashara na Mungu? Hapana. Kwamba Mungu, nakutolea gari, nataka magari mawili. Una ajenda, kwa sababu Mungu magawanyo yake wewe huwezi kuyaelewa. Yeye akupi sawa sawa na unachokitoa. Yeye akikupa anakupa sawa sawa na wingi wa utajiri wake. Kwa vipimo vya Mungu vya kutoa havifanani na unachompa. Haleluya. Hatuendi kwa Mungu kama makahaba. Kahaba anakuambia raundi moja 100,000. Mchezo ukisha ta 100,000 mezani. No. Haiwi hivyo. Unapoenda kwa Mungu unaumwaga moyo.
God, nimekupa, sina hila, sina nia mbili, nimekupa kwa sababu nakupenda, sijakupa ili unirudishie. Nimekupa kwa sababu nampenda Mungu. Ndio kuna watu wanakata tamaa. Alitoa kitu, sasa unasubiri akurudishie, akurudishie, akurudishie. Ile nia ovu ndani yako iliyokusukuma kutoa ndio inayozuia utendaji wa Mungu. Kwa msingi wa kutoa ni kupenda. Usitoe ili Mungu akurudishie. My God. Tunapompenda Mungu, tunampenda tu without any condition. Hakuna masharti tunampa, tukimtolea hakuna masharti tunampa. Hayapo. Kuna dada yeye alimpenda kijana, kampenda kweli. Na nyinyi wasichana mkipenda muwe na break. Jesus. Muwe na break. Kwamba nini? Msipende mpaka akili zikawa hazipo. Penda lakini akili yako iwepo. Sasa unapenda mpaka akili inakufa. Hey. Sasa akampenda jamaa. Kumbe yule jamaa alikuwa mpendi, alikuwa anapenda hela za binti. Binti anafanya kazi kwenye shirika kubwa. Hela zinaingia, zinaingia. Yeye binti kazi yake ni kubadilisha mavazi tu, kubadilisha magari, mavazi. Yule kijana akamcheka akasema nikiingia hapa natoboa. Jesus. Leo natangaza, binti yoyote ukipenda, akili yako haitaondoka katika jina la Yesu. Kuwa na akili. Sasa huyu binti hajakaa sawa. Yule kijana yeye anademand hela tu, anademand hela tu, anademand hela tu. Siku moja akamwambia, nataka milioni 200. Yule dada kwa sababu ana access ya mikopo, alienda kukopa milioni 200. Akijua nini? Nikimfanyia hivi ananioa, nikimfanyia ananioa, nikimfanyia ananioa. Kumbe huyo baba hata nia ya kuoa hana. Kwanza hapo ana mke kamtelekeza, ana watoto kawatelekeza. Sikia, huyo dada akachukua milioni 200 akakabidhi. Yule baba akaanza, niko bize, niko bize, niko bize. Si uniache nifanye kazi, niache nifanye kazi. Kila saa hello, baby, baby, baby. Wewe unamuita baby, mtu mwenyewe ni mzee. Ana watoto kawatelekeza mtumishi. Siku ya mwisho, maana anategemea malipo, anatoa vyote hivi, anategemea malipo ya kuolewa. Sikiliza, tunapokwenda kwa Mungu, tunapompenda, tunampenda tu. Tunampenda tu. Hakuna condition. Hata ukimpa nini, wewe ni majira yako wewe mwenyewe. Ni kuangalia unaendelea kumpenda. Mbingu zenyewe zikifunguka wakati wowote, utaona manyesho na mafuriko yasiyoneneka kwenye maisha yako. Lakini ukitoa tu hivi, ukatoa, ukasema nimeshakutolea, nimeshakutolea, sasa nani iko wapi? Iko wapi? Nakwambia hiyo nani iko wapi? Utakaa uione.
Naanza kuongea. Bwana asifiwe. Tunapompenda Mungu, tunampenda tukiwa na dhamiri, nia safi, with the right motive. The right motive. Mungu anaangalia nia, anaangalia moyo. Very important. Tutasoma maandiko. Fungua Marko 12:41 mpaka 44. Moja, tusome wote pale juu, twende.
Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi.
Tuendelee.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina.
Bwana asifiwe. Sasa nataka umemaliza 44.
44. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Sasa naomba unielewe. Tunapompenda Mungu tunasajiliwa kwenye maisha ya kumpenda. Na tunaposajiliwa kwenye maisha ya kupenda, tumesajiliwa kwenye maisha ya kutoa. Yaani Mkristo, maisha yako yote yamejaa kutoa. Hebu wewe haraka haraka nitajie sadaka ambazo Biblia inakuambia uzitoe. Mwambie jirani yako hapo, anza kumtajia hizo sadaka. Akutajie sadaka unazojua. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Unapoziona hizi sadaka zinajenga picha gani? Zinajenga picha kwamba maisha ya Mkristo yamejaa utoaji. Kwa sababu kuna sadaka moja inaitwa sadaka ya mbegu. Very important. Kuna sadaka nyingine inaitwa malimbuko. Kuna dhabihu nyingine ya agano inaitwa zaka. Kuna sadaka nyingine inaitwa zawadi kwa Mungu. Na kuna sadaka nyingi. Ukisoma maandiko, sadaka ni nyingi, zimejaa kwenye maisha ya Mkristo. Kuna kitu kinaitwa matendo mema. Hayo ni maisha ya utoaji katika kila siku ya maisha ya Mkristo. Sasa huyu mwanamke sijui kama alijua au hakujua, lakini nataka nikwambie, inawezekana na wewe hujui kwamba mbingu zinafuatilia utoaji wako. Mwambie jirani yako, mbingu zinafuatilia utoaji wako. Mbingu zinafuatilia ile nia ya ndani, na mbingu inafuatilia nini unatoa mkononi. Unajua sadaka ni kitu cha siri. Usiri wa sadaka umekuwa ni kifungo kikubwa kwa watoaji. Kwa katika ule usiri, basi mtu ufikiri kwamba anaweza akampa Mungu chochote.
Very important. Lakini nataka nikwambie, Mungu Baba sio wa chochote, sio wa chochote. Ukweli nikwambie, kuna sadaka anazikataa. Mwambie jirani yako, Mungu kuna sadaka anazikataa. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3, utaanza kuona pale sadaka zinazokataliwa. Mungu Baba anasema irudishe hii sadaka, nimeikataa. Nenda kajaribu kumpa mkuu wa mtaa wako, kampe kiongozi wa serikali wa mtaa wako, kampeleke kama ataikubali. Kwa Mungu anajua kuna vitu ukimletea hapa, hata ukipeleka kwa mwanadamu mwingine mwenye nafasi ya chini hatapokea. Kuna sadaka inaitwa kipofu, dangerous. Sasa unaweza ukaleta sadaka, lakini Mungu akikuangalia wewe anaona umemletea sadaka yenye ulemavu wa upofu. Kwa sababu yeye hataki wewe uishi upofu. Mungu akipokea hiyo sadaka kipofu inaweza ikakuletea dhiki. Kwa Mungu anairudisha hiyo sadaka ili ujipange, usije ukathubutu kuleta sadaka kipofu machoni pake. My God. Kuna sadaka inaitwa sadaka kilema. Kilema. Sadaka haina miguu, haina miguu, haina uwezo. Na hii sadaka zinazungumziwa wakati ule walikuwa wanapeleka mifugo. Sasa hivi tunapeleka hela, lakini kuna hela inaweza ikawa kipofu na kuna hela inaweza ikawa kilema. Yaani Bwana akikuangalia wewe na sadaka unaotoa, anaona unamletea kilicholemaa. Sema, Bwana niepushie laana hiyo. Mwambie kwa sauti, Bwana niepushie laana hiyo. Sitakukabili na sadaka kilema wala kipofu. Kuna sadaka inaitwa najis. Najis, defiled. Najis. Kwamba kuna sadaka umeipata kwa njia isiyo halali. Kuna mtu umemkaba, umepata mamilioni, hayo hayana kibali kwa Bwana. Kuna siku Yesu alisimama mbele ya sanduku. Yaani kwa mfano leo Yesu angesimama mbele ya sanduku hapa, angeona sadaka yako ikoje? Muulize jirani yako, hivi leo, hivi Yesu leo angeionaje sadaka yako? Muulize akwambie. So kwenye Marko 12 hapa anajaribu kutufundisha, kwa sababu sisi ni kila siku tunatoa sadaka, kila siku. Kumbe Mungu Baba yuko katika kuziangalia sadaka zetu. Sasa kuna watu walikuja, acha huyo mama mjane, kuna watu walikuja wakaleta sadaka zao, lakini akiwaangalia wanachokiingiza kwenye kapu la kanisa ni kile kitu ambacho kwanza hawakihitaji. Umewahi kumletea Mungu kitu ambacho hukihitaji? Hivi kama kitu ukihitaji, si inabidi ukakitupe? Walimletea Mungu kitu ambacho hawakihitaji.
Walimletea Mungu kitu ambacho hawakithamini, hakina thamani ndani yao. Jesus, mpigie Bwana makofi. Tatu, walimletea Mungu kitu ambacho hakijashikamana na mioyo yao. Unajua kuna sadaka ukitoa na moyo wako unaenda. Kuna sadaka ukitoa, yani hamna chochote. Nothing you can sense. Hakuna kitu kinatoka ndani yako, hakipo. Ndio wale wengine wenye hela ndivyo walivyotoa. Walitoa vitu vya ziada visivyo na heshima, visivyo na nguvu, walivyovikataa ndo alimletea Mungu. Sasa huyo mjane alikuwa na senti 2 tu. Senti 2. My God. Lakini hiyo senti 2 hakusema siwezi kutoa, ngoja tu nitumie mwenyewe niishi. Akasema wewe senti 2, ninavyokuhitaji, kiwango nachokuhitaji ndicho kinachoonyesha wewe ni wa thamani kwangu na wewe utakuwa wa thamani kwa Mungu. Hivyo ninakutoa kwa Mungu kwa sababu wewe ni kitu cha thamani kwangu. Ninampa Mungu hiki kitu. Mpigie makofi Yesu, haleluya. Huyu mwanamke akatoa kitu ambacho kimeushika moyo wake. Oh God. Kitu cha kipekee, cha kipekee ndicho alichomletea Bwana. Akasema, wewe senti 2, wewe huwezi kuwa tegemeo langu. Wewe huwezi kuwa ndio mbeba maisha yangu. Leo nakutoa ili Bwana mwenyewe ajue kwamba siishi kwa senti 2, naishi kwake Bwana. Hivyo nakutoa wewe sadaka kwake, alafu yeye Bwana akae mahali wewe senti 2 umetoka. Mpigie Yesu makofi Bwana. Mpigie Yesu makofi. Yesu akafungua macho akaangalia, akasema, Hey. Huyu mtu mwanamke katoa kama Mungu. Jesus. Katoa kitu cha kipekee, kitu cha thamani, anachokihitaji cha moyo wake ndicho alicholeta. Akasema huyu ametoa kuliko wote, na mimi nawaachilia kwenye upako wa kutoa kuliko wote katika jina la Yesu. Na chochote mtakachokitoa mtaushika moyo wa mbingu. Kila mnachokitoa mtakuwa gumzo machoni pa Roho Mtakatifu na malaika zake. Nataka niseme, ukitoa mbingu haitanyamaza. Haitanyamaza. Jesus. Sikia. Unaweza ukapuuzia maisha ya utoaji. Kuna bibi huyu hapa, Bi Mwanaidi. Njoo. Nataka nikwambie, Mungu Baba aliyekuita kwenye madhabahu ya utoaji ndiye atakayekukuza katika neema ya mapato. Huyu mwanamke mjane aliandikwa maskini, lakini habari yake haijaisha. Huyu kufanya bidii uende mbinguni ukamuulizia mwanamke anakaa mtaa gani ili umuoji aliishiaje. Habari yake haijaisha. Lakini huyu mwanamke alianzia kutoa katika pale alipo.
Kwa sababu tayari mfumo wa kutoa uko ndani yake. Alianza kutoa katika pale alipo, nami leo nakuachilia kuanza kutoa katika kiwango ulichonacho. Kutoa kusubiri, usisubiri, anzia hapo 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 hapo. Ukisubiri adui atakutega, kwa sababu moja ya kitu adui anashindana nacho ni maisha yetu ya utoaji. Lakini wewe ukiwa macho ukajua ninaishi ili kutoa, na kuambia hakuna mtambo wa adui utakao kunasa tangu sasa na hata milele. Utajikuta tu unatoa, unatoa. Mwanamke alikuwa na kibweta, chupa ya marhamu, perfume, chupa ya perfume. Tutasoma habari zake. Fungua pamoja nami Luka sura ya 7. Tutaanza kusoma hapo, nafikiri kuanzia mstari 43. Anzia 44.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa.
Aha, tusome sa wote. Moja, tusome wote.
Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Bwana asifiwe. Sasa huyu mwanamke kwa nini Biblia imemwandika? Stori yake ni tata. Lakini Biblia imemwandika mwanamke kwa sababu alikuwa ni lover, mtu anayependa. Huyu mwanamke alimaanisha kumpenda Mungu. Marhamu aliyoimwaga ilikuwa inagharimu mshahara wa mwaka mzima. Yeye akavunja. My God. Watu wakazubaa kwamba ingeuzwa wapewe maskini. Umevunja, unamwaga umpake Yesu miguu. Lakini ukipenda una mafunuo. Kuna mambo unaanza kuyafanya kwa Bwana, kila mtu anazubaa, umefanyaje? Huyu mwanamke aliugusa moyo wa Yesu, akamwambia Petro, unamuona huyu mwanamke? Huyu mwanamke akawa somo mpaka kwa wanafunzi wa Yesu. Kwa nguvu ya kupenda aliufungua moyo wa Kristo. Wewe una nini cha kufanya kuonyesha unampenda? Anasema yeye anayependa sana anadhihirisha kwamba ameona amesamehewa sana, amevalue kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ina ufunuo ndani yake. My God, mimi nataka nikwambie, Ukiangalia Mungu vitu amefanya kwako, ukiangalia vitu Mungu amefanya mpaka hapo, Jesus, huwezi kumzuilia chochote. Kuna sometimes hatuangalii, sometimes tunaona ni haki yetu, sometimes tunajikuta kwamba tuko lakini hatujielewi kwamba ni nini kinafanyika. Lakini nataka nikwambie wewe ni muujiza unaoishi. My God. Wewe ni mtu ambaye mbingu inakujua ndani na nje. Mbingu imewekeza utajiri wake wote. Mbingu imekupa roho wake, imekupa neno, imekupa malaika, imekupa uvuli, imekupa ulinzi, imekupa afya njema, imekupa watu, imekupa amani, imekupa utoshe. Jesus. Kuna mashetani ya kuangalia sasa hivi yanatetemeka, yanatetemeka. Nakwambia Jesus. Kuna maovu yanakutamani lakini hayajui yaingilie wapi, maana Bwana ameweka wigo, ameweka wigo ambao hakuna hela ingeweka, lakini Bwana ameweka wigo ili uharibifu usikufikie. Kama ungeambiwa ununue wa ulinzi, ungeununua kwa shilingi ngapi? Leo Mungu tu akwambia toa milioni, inakuchemsha. Akikwambia toa gari, inakuchemsha. Na siku Mungu alikuja akasema nataka nyumba. Leo nimejenga nyumba Mbezi Beach, nataka nyumba. My God. Mume wangu akaniangalia akasema siwezi kufanya kitu kwa Mungu bila Lili kukubali. Lili akikubali nitajua Bwana wewe umeniambia. Mungu, moyo wangu mimi uko kwake. Mimi nishajiuza. Shajiuza. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Sio. Nataka nikwambie. Neema ikawa ni kubwa. Mume wangu ananiambia Lili, Mungu anasema nimpe hii nyumba. Nikamwambia, mbona hujampa bado? Mbona bado hujampa? Jesus. Na kuombea we baba upate mke wa jinsi hiyo kwa jina la Yesu. Sio mke ukimwambia natoa 50,000, anambia hamna, nipe hizo 30, nipe. Unatoa nyingi hizo za nini? Nipe 30. Hapo ndugu wangu mtapiga mark time za kutosha. Lakini mke ukimwambia natoa 50, anambia 50 ndogo, hebu tuongeze na ile 50. Hapo umepata mtumishi, hapo umepata. Haleluya. Huyo sasa ndio mke apataye mke ajipatia kitu chema, naye apata kibali kutoka kwa Bwana. Sio mke unazuilia kutoa, unaleta magumu kwenye nyumba. Jesus. Sikia, Roho wa Mungu ana kazi na wewe, ana kazi na wewe. So Roho wa Mungu alipotupaka mafuta ya kutoa, anajua kazi zake, anajua hizi kazi za kutoa zitakavyoweza kuwaharibu maadui zako katika njia zote. Jamani, kutoa ni ufunuo wa ajabu. Kutoa kuna neema zinazofunguliwa kwa njia ya kimaajabu. Mimi nimeishi kumtolea Bwana, na leo nilikuwa sitaki kusoma kitabu, nilitaka tu nisimame niseme tu ninavyotoa, nilitaka tu niongee hapo tu, lakini Roho Mtakatifu akanipa nisome mistari. Jesus. Sikia, kuna baba, naenda kumalizia muda wangu umeisha. Kuna baba yeye alikuwa Ikunda.
Mombasa. Huyu baba alipata mshahara, akaweka mezani, akasema fungu la 10 hili hapa, ada hela ya nauli hizi hapa, hela ya chakula hizi hapa. Akasema nilipoangalia hela ya kodi, hela ya school fees, akasema hela haigawanyiki. Muulize jirani yako, umewahi kupata hela haigawanyiki? Kula. Hii sio hela ya kula. Hii ni mbegu, sio hela ya kula. Kwa akaichukua ile hela akaipeleka madhabahuni. So ana eneo lake shamba, akaamua kwenda kulima. Alipoanza kulima akashangaa maji kule Ikunda hamna maji. Watu hata maji ya kunywa wanayasafisha ya baharini ili wapate maji ya kunywa, hamna maji. Sasa akaona maji, maji. Alipochimba akaanza kuona kuna maji yanatokota. Akawaita watu wamsaidie. Watu wakaleta mifumo ya kuchimba pale. Walipochimba maji yakatoka kama chemichemi, yakatoka maji hayaishi, maji hayaishi. Wakaanza kuuza, wanaita maboza Mombasa yote, wanaita maboza ya mahoteli makubwa kila mahali, maji baridi hayana chumvi hata kidogo. Akaanza kuuza Mombasa yote. Huyo baba ni milionea sasa hivi, ni milionea. Lakini kilichomuinua ni ufunuo wa kutoa. Sikiliza, mchana wa leo nayaona mafuta ya utoaji yameinuliwa juu yako katika jina la Yesu. Hautang'ang'ana, hautazuiliwa, hautakuwa na mpaka. Sikia, utoaji una njia nyingi. Mimi nakumbuka niliwahi kuwa mshirika. Sasa katika kudili na mchungaji wangu, mchungaji wangu kwanza alikuwa hana mahali pa kukaa. Alikuwa anakaa Tandika. Mvua ikinyesha zamani hizo Tandika hapapitiki. Kwa hiyo siku moja tulimpeleka mimi na mume wangu, tumefika Tandika, gari aliingii. Kwa hiyo mama mchungaji na baba mchungaji, baba mchungaji anakunja suruali paka hapa, na mama mchungaji inabidi ashikilie gauni lake paka hapa, ili sasa waburute miguu yao kuelekea nyumbani. Siku hiyo kile kitu cha Mungu hawakutuomba. Kile kitu cha Mungu akasema hapana, hapana, haiwezekani. Tukatafuta nyumba Sinza, nyumba yote. Tukalipa kodi mwaka mzima. Tukaenda tukaisafisha nyumba, tukaipanga nyumba. Tukaenda kuwapiga surprise. Leo mnahamia Sinza kutoka Tandika. Kila wiki tunahakikisha tunadili na dada wa kazi. Na hamna nini? Anatuambia mboga hamna, hamna mchele, hamna unga, hamna mafuta, hamna sabuni, hamna, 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 hamna. Tulikuwa na pick up, tunajaza vitu kwenye pick up. Tulikuwa tunafanya shopping Mwenge, Mwenge hapo soko la gari. Hatukusema tu ni Mabibo kule, hapana, Mwenge ndio standard ya mchungaji wangu. Jesus. Asante kwa sababu mmeelewa, piga makofi sawa sawa. Kampelekea kila wiki, tunapeleka, tunapeleka. Yeye anaongea tu maneno, barikiwe, mwinuliwe, Bwana aende nanyi. Anaongea kila neno, maana moyo umeshashikwa. Yeye anaongea tu.
Yeye anaongea. Kwa nini? Kwa sababu ukipenda unaishi kutoa bila mpaka. Mwambie jirani yako, na uona ufunuo wa kutoa ndani yako. Mwambie tena kwa sauti, na uona ufunuo wa kutoa ndani yako. Mshangilie Bwana, haleluya. Haleluya. Sema, Roho Mtakatifu, neema hii umeiachilia juu yangu. Mimi ni mpenzi wako, hakika nakupenda, na kuanzia leo kiwango chako cha kutoa kimeathiri maisha yangu. Ewe Roho Mtakatifu, leo nainuka mwenyewe kama madhabahu ya kutoa. Kwa jina la Yesu, siri Baba imefunuliwa ndani yangu kwa nguvu ya Roho wako tangu sasa na milele. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Shangilia Bwana, haleluya. Nawaona watoaji nyumbani mwa Bwana. Nawaona waliobarikiwa kutoa nyumbani mwa Bwana. Hautazuiliwa na lolote. Sema katika jina la Yesu, kila asili ya kutokutoa leo ninaiua ndani yangu. Ewe roho ovu inaoninyima kutoa, kufa ndani yangu kwa jina la Yesu. Wewe roho ya ufukara, roho ya umasikini, unayeniambia sina cha kutoa, ninakukataa, ninakulaani kwa jina la Yesu. Naikataa leo mikono yangu kufungwa, naikataa leo hali ya mikono yangu kuzuiliwa kutoa kwa jina la Yesu. Mkono uliojikunja leo ninaukunjua, leo ninaukunjua kwa jina la Yesu. Nakataa leo misingi mibovu iliyoinuliwa. Aha, nataka useme juu ya sauti yako, maana tayari tuko kwenye malango ya vita. Sema katika jina la Yesu. Sema juu ya sauti yako. Kama kuna watendakazi mnanielewa kazi yenu. Sema katika jina la Yesu, ninakataa misingi miovu iliyoinuliwa vizazi na vizazi inayonizuia kutoa. Maneno yaliyosemwa kwamba sitaweza kutoa, ninayalaani leo, nayanyima uhai, nayanyima kuishi ndani ya nafsi yangu. Mimi ni mtoaji, mimi ni mtoaji kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyoinuliwa kusimamia utoaji wangu kuwa hafifu, hiyo madhabahu naivunja leo vipande vipande. Ninahukumu mashauri yote ya kutokutoa, ninayahukumu mafundisho yote yaliyosemwa juu yangu yanayonizuia kumtolea Bwana. Sauti za wageni zilizoinuliwa juu yangu nishindwe kutoa, ninazilaani leo. Mawazo maovu yanayoinuka yanayoshindana nami katika neema ya kutoa, ninayazimisha kwa jina la Yesu. Ile nia ovu ninaiua ndani yangu inayonizuia kutoa, inayonifanya niahirishe, kwa jina la Yesu. Ile nia ovu inayonifanya nijione sistahili kumtolea Bwana, lakini kuna wengine waliopewa neema na ikataa hiyo nia. Anza kupambana, anza kupambana mwenyewe katika jina la Yesu. Anza kupambana, Pastor Magi, anza kupambana. Kataa hiyo laana, kataa hiyo laana. Sijawaona watu wanaomaanisha